Tap tap screen guys, tap tap screen. Share live kwa watu 10. Usiposhare live sitakupandisha kwa kweli. Sitakuonea huruma kabisa. Nakuona shoga yangu hapo. Tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen. Share live, share live, share live. Jamani, nikikupandisha hakikisha una follow. Sipo follow, sitakupandisha kabisa na nitakushusha. Tap tap screen, tap tap screen. Hey guys. Tap tap screen sana nitakupandisha. Ila ukikaa kimya sitakupandisha pia. Hey guys. Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke. Tap tap screen. Jamani, tu share live na tu follow pia. Usipofanya hivyo sitakupandisha na hata ulalamike. Habari za kazi?
Salama.
Jamani, changamka, changamka, changamka upate nafasi ili upande. Jamani, tuongeze bidii.
Mke wangu, nimechoka sana. Naomba uniandalie maji ya kuoga.
Okay. Hi guys. Naenda kumwandalia mume wangu maji ya kuoga. Narudi sasa hivi. Naomba tuendelee kutap tap screen na tushare live. Usipofanya hivyo sitakupandisha kabisa. Hata ulalamike vipi. Kwa makini. Narudi sasa hivi.
Shemu atakuwa amenielewaje pale? Na vipi kama akienda kumwambia dada? Mungu wangu, naona kabisa naenda kukipoteza kibarua changu. Bila shaka huyo atakuwa ni dada, na atakuwa ameambiwa kila kitu na shemeji kilichotokea pale.
Naona umekuwa sasa, si ndio?
Hapana dada.
Sasa muda wote unakuita na uitiki, manake nini? Dharau au?
Nilikuwa navaa.
Hapana dada, ila nilikuwa navaa. Na mdomo nao ulikuwa unavaa, si ndio?
Hapana.
Nenda kamwandalie shemeji yako maji ya kuoga huko. Muone.
Sawa.
Nimeshamwambia dada anakuandalia.
Yaani kabisa uko serious hicho ambacho nakiongea. Inawezekana vipi dada wa kazi mimi andalie maji ya kuoga ngali wewe mwenyewe upo? Tena mzima kabisa wa afya.
Hivi wewe mwanaume unataka ujaliwe vipi? Au unataka roho yangu?
Na kama unataka roho yangu, basi niambie nikupatie. Maana sioni sababu ya wewe kubwatuka kama mbwa koko. Kwani mdada wa kazi analipwa kwa sababu gani? Na yupo kwa sababu ipi?
Dada wa kazi humu ndani analipwa kwa ajili ya kusaidia kazi zako. Lakini sio kila kazi dada wa kazi anatakiwa afanye. Kazi nyingine unatakiwa ufanye wewe mwenyewe. Tambua kwamba donda ndugu haliponi, ila linaacha jeraha la milele. Nadhani umenielewa.
Jamani, mnisamee tu kwa leo. Live yangu itaishia hapa. Nipo out of mood. So, goodbye guys.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini?
Shem, tayari nimeshakuandalia maji ya kuoga yako bafuni. Karibu ukaoge.
Okay. Shula, asante kwa kunijali.
Lakini mimi ni msichana wako wa kazi tu, na ni jukumu langu kukufanyia chochote ili tu kutimiza wajibu wangu.
Wewe ni zaidi ya mfanyakazi kwangu. Asante. Mke wangu, unatoka unaenda wapi bila kuniaga?
Siku hizi tumeweza kupangiana humu ndani kutoka, si ndio? Hata kama mtu unatoka nje kwenda kupunga upepo, ni lazima utoe taarifa. Huo utaratibu umetoka wapi? Na nani aloleta huo utaratibu? Maana mimi na wewe hatuna huo mikakati.
I'm so sorry my wife, kama nitakuwa nimekukosea kwa swali hilo. Ila katambua, maji ni uhai, lakini yanapozidi kina yanaua.
Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la
Madam Boss, heshima yako.
Chawa, unamuona huyu? Yaani katika wachekeshaji wote, huyu peke yake ndo namkubali. Yaani hata nikiwa na stress zangu, Nikiingia tu kwenye profaili yake basi kidogo napunguza mawazo, lakini na wengine hawa kwa kawaida tu.
Madam Boss kweli hapa anaonekana ni mchekeshaji kwa sababu ukimwangalia hata miguu yake ilivyokuwa mwembamba kama mfagio. Yaani ukimwona huyu utadhani kwamba ni lango.
Yaani wewe chawa, unajua kuwa una kipaji cha kuchekesha?
Mimi? Mimi nilikuwa sijui kama na kipaji cha kuchekesha, kumbe mimi nina kipaji cha kuchekesha.
Kweli. Tena nataka nikufungulia account ya kimtandao. Na nitakuwa na kurekodi na kuupload account yako. Utapata followers wengi wewe na utakuwa star chap.
Kwa hiyo Madam Boss, yani utanifungulia account TikTok. Na maana nitakuwa na post vitu vyangu, naweka vitu vyangu na mimi nitakuwa maarufu.
Unajua chao uniamini mimi wewe. Wewe subiri uone.
Madam Boss, mimi nakuamini. Nitashukuru. Alafu kitu kingine sasa Madam Boss, ukishanifungulia account ya TikTok, nifungulie na account ya benki. Niwe na account mbili, ya TikTok na ya benki. Alafu Madam Boss, mimi nilikuwa na swali nataka nikuulize. Hivi eti ulishawahi kuona usiku mchana?
Usiku mchana?
Au mchana usiku?
Wewe umeuona wapi mchana usiku?
Kwa sababu watu wanasema kwamba matajiri wanaona vitu vingi. Labda ulishawahi kuona mchana usiku au kaona usiku mchana.
Alokuambia matajiri wanaona vitu vingi ni nani?
Kwa sababu kule mtaani watu wanasema kwamba ili uwe tajiri ni lazima uwe umeona mambo mengi. Kwa sababu ulishawahi kuona mchana usiku au usiku mchana?
Utakuwa nakudanganya tu, so hamna ukweli wote.
Sasa bosi, yani kama ulivyoniambia utanifungulia account TikTok, mimi nitashukuru sana, maana mimi mwenyewe ninapenda umaarufu, na maana mimi nilikuwa maarufu, mabinti wazuri wote wangu.
Jamani. Mimi ndio maana napenda kuja kukaa na wewe tu.
Kweli eh? Unakuja na usiku. Unapiga story kama hivi bosi wangu na nakufurahisha na kufurahisha na kufurahisha kama hivyo.
Mchana labda sio usiku. Sasa kuja kupiga story gani na wewe?
Basi madam, haina shida.
Chawa vituko kweli wewe.
Mke wangu, unataka kufanya nini sasa?
Darling, sasa hivi ni saa 6 usiku. Muda huu wafanyabiashara na wateja wao wa mtandaoni wako online. Kwa hiyo na mimi nahitaji kuwapa wateja wangu followers.
Unadhani kwa staili hii unaweza kuwa mke bora kweli?
Sasa kuingia live na mke bora inaingiaje hapo? Muda ule ulinifanya hivyo hivyo nikashindwa kuendelea live. Na sasa hivi unaanza tena kunikorofisha. Naomba niache. Mbona mimi sikubuguzi? Naomba ulale. Yaani watu wengine sijui mpoje, mmeumbiwa magubu tu. Yaani watu wengine wanapata wanaume, sisi tunapata magumegume tu.
Okay, tap tap screen, tap tap screen. Share live. Tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen. Tuma request niwapandishe. Changamka, changamka, changamka. Joni. Jamani, ulikuwa unanisubiri muda wote mpaka bando lako nikaribia kukata. Usijali, leo nilikuwa busy sana, ila fanya kitu kimoja. Naomba nitumie namba yako ya simu ili niweze kukutumia bando la 5,000. Leo nilikuwa nimebanwa sana. Jamani, sisahau kutumia gift. Mnajua jinsi ninavyowapenda. Tap tap screen, share live. Tuma request niwapandishe. Tuma request, tuma request. Wa kwanza kunifollow na kunitumia gift tampandisha sehemu ya juu kabisa. Sinaga roho mbaya. Tuma request, tuma request, tuma request niwapandishe. Changamka, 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 changamka. Yeyote nitakayempandisha hapo juu unamfollow. Usipomfollow nitakushusha. Hi guys. Tap tap screen, tap tap screen, share live, share live, share live. Tuma request upande. Tap tap screen, tap tap screen, share live, share live, share live, share live, share live, share live. Tuma request niwapandishe, tuma request niwapandishe.
Sema unataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao.
Usipo share live na kutap screen sitakupandisha.
Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Changamka.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni
Nitaishi hivi mpaka lini? Naishi kama mbwa aliyekosa mchunga. Nilitafuta pesa nikapata, nikatafuta mali nikapata, nikatafuta mke nikapata, lakini kila siku changamoto haziishi. Vipi kama nikimwacha? Hapana, kumwacha haiwezekani, maana ni mwezi wa 3 sasa tangu nifunge naye ndoa. Kama nikimwacha kwa wakati huu nitaonekana mimi ni mwanaume wa hovyo sana. Acha nivumilie.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini nikupe? Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Shemeji.
Ni saa 11 alfajiri sasa na umelala sebuleni. Na sio kawaida yako. Kuna shida?
Hakuna tatizo. Chumbani nimeona joto kali sana. Na ndio maana nimekuja hapa sebuleni. Naona unataka kufanya usafi. Acha mimi zangu chumbani. Vipi? Mbona unatambaa? Mopo iko wapi?
Mopo ilivunjika jana wakati nafanya usafi. Hata hivyo nilishamwambia dada.
Okay, sawa.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie, sema unataka nini? Sema unataka nini? Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Shura, umeficha nini? Si boksa yangu hiyo? Ni nani aliyekupa wewe idhini ya kuchukua boksa yangu?
Dada ndo alinipatia.
Shura, nikigundua unachokiongea unanidanganya, kibarua chako humu ndani kinaota ndago. Sijui umenielewa? Hebu boksa yangu. Kwa nini umempa dada wa kazi nguo zangu za ndani?
Ili azifue.
Unajiona uko sahihi kabisa?
Si ndo kazi zake hizo.
Okay. Kama ukiona umeshindwa kuzifua, ni bora unisubirie mimi mwenyewe nirudi. Nitafua nguo zangu. Na kama ukiona majukumu yako yamekuzidi, basi mwachie msaidizi akusaidie.
La ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito.
Da, hivi jamani, mimi kila siku najiuliza, hivi kati yangu mimi na bosi wangu nani anamlinda mwenzake?
Ndoa ni kitu kilichoumbwa na Mungu, yake ni amani. Vikikosekana hivi basi.
Yeye, kwa sababu mimi hapa ninalinda na fimbo, lakini bosi yeye ndani ana bastola. Sasa hapa anayemlinda mwenzake ni nani? Dunia kweli ina mambo. Alafu nakuta eti ukimtongoza demu barabarani akakuuliza kwamba kaka, wewe unafanya kazi gani? Ukimwambia kwamba mimi nafanya kazi ya ulinzi, anakukataa. Eti mimi sipendi walinzi. Wakati yeye anakuambia pendi walinzi, kila siku anaenda kanisani kwamba Mungu amlinde. Sikia, maandiko yanatuambia kwamba tukilala usiku tunalindwa na Mungu, na kabla hatujalala tunaomba Mungu atulinde. Kwa hiyo Mungu naye ni mlinzi, sana tulinda. Sasa kama unanikataa mimi eti kwa sababu ni mlinzi, kwa nini unampenda Mungu wakati Mungu naye ni mlinzi wetu? Kwa kama unampenda Mungu kwa sababu ni mlinzi, na mimi nipende kwa sababu ni mlinzi bwana. Madada zetu hawa maslahi kweli. Jamani.
Chao.
Yes.
Kuwa makini sana, kwa sababu wewe ndo mwanaume ambaye nakuacha hapa nyumbani. Hakikisha shemeji yako hatoki kwenda popote pale, na kama atatoka, nikija ni lazima uniambie. Nadhani umenielewa.
Sawa boss. Yaani boss, kitu ambacho nataka kujivunia kwamba kwangu mimi umepata mlinzi ambaye ni sahihi. Kwa sababu boss, kabla mimi sijaja kufanya kazi kwako hapa ya ulinzi, nilikuwaga mwanajeshi. Kwanza nimeenda kwenye jeshi, sio jeshi la kulinda wananchi, nilikuwa kwenye jeshi la wafu. Nimepigana vita pale jeshi la wafu, nilikuwa namlinda mkuu wetu. Nikarudi, nikaenda kupigana vita Vietnam, nikaenda vita ya Majimaji, ndio nikaja ukanimalizia hapa. Kwa bosi ni kuahidi kwamba kuniacha mimi niende nyumba yako, yani umeacha nyumba katika mikono salama, kwa sababu nitailinda nyumba na vilivyomo ndani. Yaani hapo naongelea mke wako, watoto wako na kila kitu chako, houseboy wako, wote yani unavikuta viko salama bosi wangu.
Chao, unaongea sana. Nifungulie geti.
Bosi wangu, bosi mwenye kitabu, bosi wangu. Bosi uishi maisha marefu yenye furaha na amani jamani. Yaani kazi ya kufungua geti bwana. Ndio maana siku hizi nikiendaga kwetu kule Uswahilini, watu wanaanza kuniambia kwamba Chawa, siku hizi mbona umejaa unaenda gym? Sio kwamba naenda gym, kufungua ile geti lenyewe mazoezi tosha. Sasa naenda gym kufanya nini wakati mazoezi nafanya hapa kila siku nafungua geti? Da! Hii kazi ya adhabu.
Hakikisha boksa mume wangu inatakata. Sawa. Shula, muda si mrefu nitatoka, na ikifika mchana upike, maana kila kitu ndani kipo. Usisahau kumwekea shemeji yako.
Ila usimwekee chakula kingi. Na pia nitatoka na Chawa. Kuhusu chakula usitupigie mahesabu. Na pia shemeji yako akirudi usije ukamwambia kama sisi tulitoka. Nadhani umenielewa.
Ndio baba, nimekuelewa.
Wacha! Chawa!
Kumbe Madam Boss. Yes, Madam Boss.
Alafu mwenyewe unajiita mimi. Sasa ulikuwa unakimbilia nini?
Nikajua labda nimeshtuliwa na mzimu, kwani na kujificha chooni.
Mimi nilishakwambia tayari. Wewe kazi yako ni uchekeshaji na sio kukaa getini.
Ah, kwa kumbe hapa getini napoteza muda.
Sawa. Sawa.
Na.
Nataka tutoke leo. Nenda kajiandae.
Tutoke? Tutoke tunaenda wapi?
Wewe kajiandae afu utajua tunaelekea wapi.
Unajua bosi, nikwambie kitu, Madam Boss. Wahenga walisema kwamba ukiona unapendwa sana na wanafunzi, watoto wa kike wanafunzi, unajua kwamba una nyota ya kwenda jela. Na ukiona unapendwa sana na mke wa bosi, hey, yaani unajua una nyota ya kupoteza kazi na kubakwa. Bosi asije akanibaka bure, nataka kutoke na mimi.
Bwana, hamna kubaka. Nenda kajiandae kutoka.
Sasa bosi, tunaenda wapi? Labda tunaenda Mlimani City kushangaa magari, kushangaa pale mtoto unavyocheza kwenye mabembea, au tunaenda labda Posta kushangaa mijengo, au tunaenda makaburini kushangaa. Maana unajua Madam Boss, nikwambie kitu. Unajua ukienda makaburini, yaani unajua umaskini unajionyesha hadi kwenye makaburi. Ukienda makaburini utajua hili kaburi lilikuwa la tajiri na hili ni la maskini. La tajiri limerembwa rembwa, limewekwa msalaba wa vimarumaru, alafu la maskini hata halijajengewa, lina michanga.
Chawa, hebu acha mambo yako bwana. Nenda kajiandae.
Nenda kujiandaa. Na nguo yangu ya birthday.
Teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Teso la ndoa. Teso, teso la ndoa.
Boss, leo unaonekana upo tofauti sana. Japokuwa kuna wiki kama mbili nyuma unaonekana kwamba haupo sawa. Wafanyakazi wako wametumika kama familia kwako. Kwa tunapokuona kwamba haupo sawa, tunatamani kujua una tatizo gani, lakini tukikuuliza hautaki kusema. Naomba leo nishirikishe. Inawezekana ukanambia na mimi nikawa solution ya jambo lako.
Moyo wa mtu ni kichaka kizito sana, lakini nyumba ni msitu ambao umejawa na wanyama wakali, lakini hata ukipita nje huwezi ukasikia kelele ya aina yoyote. Nadhani unaweza ukanielewa.
Una maana gani kuongea hayo?
Kamusi ni kitabu kidogo sana, lakini ndani yake kimejawa na maneno mengi mazuri na mabaya. Mimi nadhani
Bosi, jumla ya wateja wote ambao waliotuma proposal ya kununua zile ekari 5 za mashamba mpaka sasa wamefikia 7. Majina yao pamoja na kila mmoja kiasi alichofikia kipo humo kwenye faili. Unaweza kulipitia.
Okay, nitazipitia then nitakupa majibu ni yupi tutakayemuuzia. Alafu vipi kuhusu wale wateja wa zile ekari 100 za viwanja, walikutafuta?
Ndio walinitafuta na naendelea kuwasiliana nao.
Okay.
Samahani bosi. Kikawaida binadamu wanapokuwa na msongo wa mawazo kuna maradhi mengi sana ambayo huwa yanamnyemelea. Jitahidi kutafuta muda wa kujipumzisha na kutuliza akili yako. Pia usisahau kunywa maji kwa wingi.
Okay, nimekuelewa.
Shukrani.
Hello Shem.
Halo, niambie Shura.
Samahani shemeji, uko busy?
Yes, ila sio sana. Kama kuna jambo unaweza ukaniambia tu, usijali.
Okay. Samahani lakini kama nitakuwa nakusumbua.
Bila samahani.
Ila nilikuwa nataka kukwambia itakapofika mchana usisahau kula mapema. Maana ukichelewa kula unaweza kusababisha vidonda vya tumbo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Nauli yako shilingi ngapi?
Shilingi 5,000 tu dada.
Kwa hiyo 5,000 naiona ndogo.
5,000 si kama shilingi moja tu kwako.
Haya, hapa.
Asante, nashukuru.
Haya, poa.
Asante.
Madam Boss, naomba kwanza nikwambie kitu. Hivi unajua kwamba madam, katika hii Tanzania hakuna watu wenye maisha magumu kama dereva bodaboda. Hawali wala hawanywi bila kukaliwa nyuma. Sasa cha ajabu ni kwamba hawabagui watu wako wakalie nyuma. Awe mwembamba twende, awe mnene twende, awe bonge twende, awe mfupi twende, awe mbilikimo twende. Yaani wao wanakaliwa tu nyuma, kaliwa tu nyuma, kaliwa tu nyuma mpaka siku za mwisho.
Wewe vituko.
Ndio hivyo boss. Haya, basi ngoja mimi nikukalie nyuma.
Sipo sawa leo. Narudi nyumbani. Fuatilia kila kitu, kesho nipe mrejesho.
Sawa bosi, hakuna shida. Ila kuwa makini huko barabarani.
Usijali, nitakuwa makini.
Chawa.
Yes boss.
Unajua kwa nini uko hapa?
Sijajua kwa nini niko hapa. Ila ningependa kujua sababu iliyosababisha mimi niwepo hapa wakati.
Unaona hili eneo? Thamani yake ni milioni 50. Lakini mimi nataka nikupe bure. Ila kwa sharti moja.
Madam, mimi niko tayari kulichukua hili eneo. Niambie hilo sharti ni sharti gani?
Nataka uwe mpenzi wangu. Na muda wote nitakapohitaji uwepo wako nikupate.
Oh. Nikikuuliza swali unaweza ukanijibu? Hivi nikikufundisha kazi unaweza kuona mimi ni mbaya au?
Lakini shemeji, Mimi dada alinipa na ndio maana nikazifua.
Huyo dadako alikwambia wewe hizi nguo zifue, nilishamwambia kama atakuwa ameshindwa kufua nguo zangu, ni bora sasa basi aniachie nguo zangu mimi mwenyewe, nitakaporudi kazini nije nizifue, kulikoni nguo zangu akuachie wewe za ndani uzifue. Inakuwa kuwaje?
Kwani tena shemeji, niamini.
Okay, inabidi nikuamini, si ndio hivyo? Ina maana kama dadako atakwambia uje kuzikamata kazi zake za chumbani, unaweza kuja kweli?
Hapana, siwezi shemeji.
Sasa basi, kama umeshajua kwamba mimi ni shemeji yako, hauwezi kufua nguo zangu za ndani. Majukumu yake mwachie mwenyewe aje kuyafanya kama ipasavyo. Ondoka.
TESO la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso.
Shola, wakati nipo nje nimepiga sana honi, lakini sikuona mtu wowote akija kunifungulia geti. Na ndipo nikaingia geti dogo na kufungua geti na kuingiza gari yangu ndani, ikimaanisha kwamba mlinzi hayupo. Mlinzi ameenda wapi? Na dada yako pia vile vile amekwenda wapi?
Na pia nitatoka na chakula. Kuhusu chakula usipigie mahesabu. Na pia shemeji yako akirudi usije ukamwambia kama sisi tulitoka. Nadhani umenielewa.
Ndio dada, nimekuelewa.
Una nini?
Nahisi tu kama kichwa kinaniuma, alafu nahisi kizunguzungu.
Wewe pumzika, acha nikakuchukulia dawa.
Sawa.
Unajisikiaje sasa hivi?
Lakini shemeji, kwani unapenda kunijali sana wakati mimi ni mfanyakazi wako tu?
Nakujali kwa kuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Alafu isitoshe, wewe unanijali sana zaidi ya mke wangu. Pumzika, acha mimi niende.
Yaani umejua kuugonga moyo wangu.
Kweli.
Yaani hapa najihisi mwepesi. Yaani Chawa, nakupenda sana.
Mimi nakupenda pia.
Yaani wewe sio kama yule kitambi wangu.
Kweli.
Yes. Yaani una kila kitu ninachokipenda kwa wanaume. Unaujua mchezo. Yaani wewe ni vitu vyangu kabisa.
Kweli. Yaani na mimi nakuahidi nitakufanya furahi ujihisi dunia imeumbwa kwa ajili yako.
Asante. Umeanza. Chawa,
Naam boss. Madam boss.
najua kama tumechelewa sasa hivi, lakini nilikuwa naomba turudie tena mchezo.
Unajua nini madam boss? Boss wakati anatoka asubuhi kaniambia kwamba nikuangalie usije ukatoka. Lakini hakuniambia kwamba eti nisitoke na wewe. Kwa hata kama akiniuliza, mimi sina kosa kwa sababu aliniambia nikuangalie usitoke, ila hajasema kwamba usitoke na wewe. Ndio maana sasa mimi nikaamua kutoka na wewe. Lakini hapa kama tukiendelea kuchelewa, boss anaweza akajua alafu ikawa balaa.
Ha? We Chawa, yaani upo na mimi halafu namtaja huyo mtu.
Yes, madam boss. Madam boss, basi naomba unisamehe.
Unataka nikusamehe?
Ndio.
Basi fanya nitakachokwambia.
Haina shida madam.
Hivi nikupe nini ili ujue bado nakupenda? Hivi nikupe nini? Niambie.
Mpaka muda huu huyu mwanamke hajarudi. Atakuwa kaenda wapi? Na bila shaka yeye ndio ametoka na Chawa. Sasa watakuwa wameenda wapi? Na watakuwa wameenda kufanya nini? Ni changamoto.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito.
Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Teso la ndoa. Teso, teso la ndoa. Teso, teso la ndoa.
Hello? Salama kwema? Okay. Muda sio mrefu nilitaka kukutafuta. Naomba nitumie location ili mradi kesho tuje kupima ile eneo.
Shemeji, tayari nimesha kuandalia chakula kipo mezani.
Vipi dada yako amesharudi?
Hapana, bado hajarudi.
Chawa?
Hata yeye pia sijui, maana bado sijatoka nje.
Hebu nenda kamwangalia kwanza kama atakuwa tayari asharudi.
Sawa.
Vipi? Amesharudi?
Hapana, bado. Lakini shemeji, ungeenda tu kula, maana nimesha kuandalia chakula kinapoa.
Kama utakuwa umekitoa katika hotpot, ningependa ukirudishe kwa sababu siwezi kula pasipokuwa na mke wangu. Vipi kichwa kinaendeleaje?
Naendelea vizuri tu, hata hivyo dawa zinasaidia.
Sawa, nenda kapumzike.
Lakini shemu, hata wewe unatakiwa kupumzika. Mbona unaonekana umechoka alafu na mawazo?
Usijali kuhusu hilo. Au ni date na dada wa kazi, labda mke wangu anaweza akapata wivu na kujirudi akawa mke bora. Lakini hapana, nitamkosea na kumdhalilisha mke wangu.
Mke wangu, uko wapi usiku wote huu? Unafanya nini? Halo?
Habari ya kutwa bosi.
Salama, vipi hali?
Kwema tu. Vipi unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Sawa. Sasa yule jamaa wa viwanja 100 amenitafuta majira ya saa 1 jioni. Nimemwambia kwamba nitumie location ili mradi twende tukavipime.
Hakikisha tunaipata hiyo project. Ina faida kubwa sana kwetu. Kwa maana ina eneo kubwa sana.
Sawa, nikutakie usiku mwema.
Na wewe pia.
Mbona hujanitumia bado hiyo location? Okay, nasubiri. Okay.
Shemeji, fanya chochote utakacho. Huu mwili ni wako. Shula, kwa nini ujitese na wakati shemeji yako yupo? Tena kwa sasa hivi yupo mwenyewe. Kwa nini usimfuate na kumwambia ukweli kuwa unampenda?
Madam Boss.
Umefurahi leo umetoka?
Kusema kweli madam, leo nimefurahi kwa sababu umenizungusha nikabadilisha mazingira.
Haya bwana.
Sasa madam, samahani. Sasa kwa mfano boss akiniuliza kwamba nilikuwa wapi mimi na wewe, nimjibu nini?
Mwambie nilitoka na madam.
Sasa akiniuliza kwamba tulienda wapi, nimjibu nini?
Mwambie kuwa haujui. Mimi nitaongea naye kila kitu. Na wewe hata kuuliza maswali mengi. Sawa?
Sawa.
Ili busu shogi wiki nzima. Mate yake matamu.
Sema unataka nini? Sema unataka nini? Nikupe. Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili